Kwa kweli mimi nasema Mungu awabariki sana sana sana. Sina cha kuwalipa, Mungu awabariki mno. Kwanza ile kuja tu, wengine wamesikia tu wakaja, kuna ambao niliwapa kadi ndio hivyo hawakuweza kuja, lakini wametoa uzuru, naamini watafanya kitu. Lakini ninyi nawaambia Mungu awabariki pale mlipotoa pakajae na kufurika. Amen. Nielezee tu kwa kifupi, kituo chetu kilianza 2017, tulianzia Arusha na baadaye tukaja huku. Kuna changamoto mbalimbali nilipitia kwa sababu ya ambao nilianza nao, nilianza na anti yangu kwa sababu ndo nilimuelezea maono yangu na tukaanza pamoja, akanipa nyumba, tukaanza pale Arusha Sokoni Wani, tulianza na watoto 7. Tukaendelea 2018, anti akaumwa kwa muda mfupi tu, baadaye akawa amefariki. Kwa hiyo nikapata changamoto, sina pesa, sijui nafanyaje, nikaekewa mpaka kikao kwamba watoto niwarudishe, lakini nikamwambia Mungu, hii nadhiri ulinipa mimi, kwa hiyo sitarudisha mtoto hata mmoja, kwa sababu najua Mungu wewe ni baba wa hao watoto, naamini Mungu utaenda kufanya kitu kwa hao watoto. Kwa hiyo sikukata tamaa, nikamwomba Mungu, nikapata watu wakanisaidia, wafadhili fulani, nikahamia Babati 2020 mwezi wa 3 ndo tulihamia rasmi hapa Babati. Kwa hiyo tulihamia tukiwa na watoto 18, na baada ya hapo tukaongeza kupitia maafisa ustawi, tukawa tunashirikiana nao, tukaongeza watoto mpaka walipofikia watoto 23. Kwa hiyo tuna watoto 13 wa kiume na watoto 10 wa kike. Na pale nyumba tuliopo ni nyumba ya kupanga, na mfadhili ambaye alikuwa anatulipia kodi alikuwa Switzerland, lakini alipata changamoto ya corona, ilikuwa mwezi wa 12 mwaka jana, lakini bahati mbaya naye Januari mwaka huu akawa amefariki. Kwa hiyo hiyo ndio ilinipa changamoto kubwa sana ya kuwaza zaidi kutokukaa kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo ndio maana leo nimewashirikisha tuweze kufanya kitu, kwa sababu Mungu alishatujalia kupitia wadau mbalimbali tukaweza kupata eneo ambalo ni eka 2.5 ambalo liko hapo Eloni, na jengo letu ambalo tumekusudia kulijenga lina gharama ya shilingi milioni 80, kwa sababu tayari tumeshaanza msingi mpaka hatua fulani. Kwa hiyo bado kuchimba kisima, bado kupandisha hilo jengo. Kwa hiyo vinahitajika vitu ambavyo thamani yake ni milioni 80 mpaka nyumba ikamilike, iishe kabisa, watoto waweze kuishi. Kwa hiyo niwaombe wadau mbalimbali jamani, ambao mtaguswa, ambao mpo Babati na nje ya Babati na mikoa mingine na Tanzania kwa ujumla, jamani, tuwashike mkono hao watoto, maana hao watoto ni wa kwetu sisi. Hapa duniani hatuna mji ambao unadumu, na hatuwezi kujua kwamba tutaondoka lini, na hata tukiondoka hatuwezi kujua kwamba watoto wetu watalelewa na akina nani, kwa sababu maisha yamebadilika, watu wamekuwa wakatili. Unaweza ukawa na ndugu yako lakini akamlea yule mtoto kwa ukatili, akamfanyia mambo mabaya. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, wa baba, wa mama, tunaomba tushirikiane katika hili ili watoto waweze kupata nyumba yao. Ni hayo tu, niwashukuru sana na tuendelee kuombeana ili Mungu aweze kutimiza hizi ndoto zetu za kuwa na nyumba ya watoto, na pia watoto pia waweze kufika malengo yao. Na hapa tunaye mtoto ambaye pia alimaliza darasa la 7 na amefaulu kwa kiwango cha wastani wa B, na anahitaji kwenda shule, anahitaji uniform, anahitaji vitu mbalimbali, na sisi tunatamani hata asome shule ya boarding ili aweze kusoma kwa umakini. Kwa hiyo yeyote ambaye ataguswa kwa ajili ya mtoto huyu pia anaweza akafanya kitu, na kama unaweza kufanya kitu unaweza ukatuma pia kupitia namba 0767 95 96 71. Mungu awabariki sana sana kwa kuja. Mungu.
Wabariki na waguse, tuendelee kufanya hii kazi ya baraka, maana ukimtunza muhitaji ni baraka kwa Mungu. Amina.
Kwa sababu sio mbegu inapandwa mahali ni mahali. Kuna mahali unaweza ukatoa sadaka yako ikawa umeitupa, lakini inapofika mahali ambapo unatoa mahali ambapo panagusa watoto wa aina hii, na kuhakikishia umepanda au utakuwa unapanda kwenye udongo sahihi. Na hapa Biblia inasema kwamba kila anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Hakuna kinachopandwa kikapotea. Kumbe tunapopanda tutarajie kuvuna. Mungu atusaidie sana.
Kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha watoto wetu wapendwa, watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, ambapo kituo hichi basi lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba watoto wale ambao watakuwa wanapatikana basi watakuwa wanaishi kwenye kituo hicho. Kwa hiyo kipekee kabisa nichukue nafasi hii na fursa nzuri kuwaomba wadau mbalimbali wa maendeleo ndani ya mji wetu wa Babati, lakini pia mkoa wetu wa Manyara na Tanzania nzima kwa ujumla, kusaidia watoto wetu wapendwa kwa ajili ya kuweza kusaidia kituo hicho kuweza kusimama. Na kama alivyozungumza mkurugenzi kwamba wao kwenye hatua ya msingi, tunaamini kabisa kwamba wadau wetu wa mkoa wetu wa Manyara basi tutajitoa kwa moyo wa dhati, kwa maana kwamba tunaamini kwamba kutoa ni moyo wala sio utajiri. Kwa hiyo niwaombe sana wadau tuliofika tuendelee kuguswa hichi kidogo mlichopata, niamini basi tunaendelea kupata kingine, tuendelee kutoa ili tuweze kufanikisha ujenzi wa kituo chetu pendwa cha Hossana kilichopo ndani ya mji wetu wa Babati. Kwa hiyo wote mbarikiwe sana, naamini Mungu atabariki tuweze kupata nguvu ya kuchangia ujenzi wa kituo chetu kile cha Hossana. Asanteni sana na Mungu awabariki wote.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hiyo wewe uliofika, uliohudhuria, Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana watoto kwa maendeleo mazuri. Barikiwe sana. Na sisi tunaahidi tutafanya mambo makubwa kadri Mungu atakavyoendelea kutubariki. Amen. Hapa sio mwisho, hapa ndio mwanzo. Amen. Tutapambana kujenga mpaka mpate nyumba ya kulala, mpate madarasa, maisha yaende vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa jinsi mlivyojitoa. Mungu awabariki mno. Barikiwe sana pale mlikotoa, Mungu akapajalize. Hayo ndio yangu machache. Amen. Pia nitawatembelea watoto kwa ajili ya Krismasi. Kwa hiyo tuombe Mungu tu wiki hii ikianza tu siku yote nitawatembelea kwa ajili ya chakula cha Krismasi. Amen.